Haya, hapa tunaendelea na kitabu Novel Narrative Analysis, uchambuzi na masimulizi ya riwaya ya Unanswered Cries. Unanswered Cries manake vilio vilivyokosa majibu au vilio visivyokuwa na majibu. Hapa inabidi tuangalie hivyo ni vilio gani ambavyo havina majibu. Kwa hiyo genre hii utanzu ni novel au narrative, masimulizi, riwaya au masimulizi. Author Osman Conte. Kwa mwandishi wa novel yetu ni Osman Conte na publisher aliyechapisha ni Macmillan 2002, 2002 au 2002, elfu mbili na ngapi? Na mbili. Setting, mandhari ambayo hii hapa play nani novel yetu imechezwa au riwaya ni Sierra Leone. The title Unanswered Cries. The Unanswered Cries, vilio visivyokuwa na majibu. So in this book is nothing but the cries for pain and sufferings. Kwa hiyo tunapozungumzia Unanswered Cries ambayo ipo kwenye hiki kitabu, sio kitu kingine chochote, is nothing but, lakini ni cries, ni vilio ambao vilio hivyo vimetokana na nini? For pain and sufferings, maumivu na mateso ambayo wali experience watu ambao walikuwa wanafanywaje female circumcision au female genital mutilation, watu walikuwa wanafanywa ukeketaji. It is young girls who cries unanswered in this book. Ni hawa wabinti wadogo wadogo ambao walikuwa wanalia bila kujibiwa katika hiki kitabu. They cries because of the pain they get when they are circumcised without even painkiller. Wao walilia ni kutokana tu ya maumivu ambayo wao wanayapata baada ya kukeketwa bila painkiller. Yani manake painkiller manake kiondoa nini? Maumivu. Manake painkiller kwa mfano kama wewe labda mtu anataka afanyiwe labda operation, kwa kuna dawa ambazo wakikupa manake unapunguza nini? Maumivu. Sasa wao wanakeketwa pasina kipunguza maumivu. It is revealed on page 29. Kwa hiyo hii imedhihirishwa kwenye page ya 29. Kwa hiyo ukisoma riwaya ya Unanswered Cries kwenye page ya 29 utaona namna kulivyokuwa na vilio. The author says, mwandishi anasema, the Bondo women started pounding their drums. Hao wanawake ambao wanaendekeza hizi mila na desturi walianza kuyadunda magoma yao, kuyapiga, wakayapiga don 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 don, magoma yanapigwa. The whole camp broke into song. Kwa kambi ya ukeketaji kageuka kugeuka ngoma. Kuna kabinti kalikuwa kanalia, lakini kilio chake akinini akasikiki. We kadi unavolia wao wanagonga nini, wanayarudi magoma, na vile vile wanaimba nyimbo, wanachukulia kama mchezo tu, kumbe wewe una nini, unaumia. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba hiki kilio kilikuwa ni nini? Unanswered. Kilio cha nani? Cha binti mdogo msituni kwenye kambi ya nini? Kambi ya ukeketaji. Huo ndo mfano wa cry, kilio ambacho kilitokea. Okay. She likes the shrieks of the girl. Kwa kule kitendo cha mwanamke ule kukukuluka kale kabinti were drowned. Kalijazwa na nini? Na hayo magoma. He cries. So her cries went unanswered. Kwa hiyo kilio chake hakikunini? Hakikujibiwa. So her cries went unanswered. Wakati yeye analia, wenzao wanabonda mangoma na kuimba nyimbo. So that's why we say unanswered cries. Ndio maana tunasema unanswered cries. Yaani tukimaanisha vilio visivyokuwa na nini? Na majibu. So the on page 30 the author says, kwenye page ya 30 mwandishi anasema the women with the knife, hivi kulikuwa na ule mwanamke aliyeshika kisu, went, alienda and crouched between the legs of the girl, na akakaribia kwenye miguu mingapi? Kwenye miguu miwili ya nani? Ya kale kabinti. Alitanua miguu ile miguu ya kale kabinti. The girl stretched about like a snake. Kale kabinti kakaanza kukukuluka kama nyoka, kanateleza like a snake caught in a farm trap.
Kale kanyoka kalikokamatwa katika nini?
8
Katika shamba, katika mtego wa shambani.
umepata
The elderly woman, yule mwanamke ambaye ni mzee, reached her hands down to the genital of the girls.
Sasa tunaandika
Akachukua mkono wake akaufikisha kwenye sehemu za asili za kale kabinti, and started to cut her flesh, na kakaanza kukata nyama yake.
carbon 12 hapa 12 12, hydrogen 11, 16,
Kwa hiyo tunaona kwamba hapo ali nini? Alianza kumkeketa. Olabisi screamed. Olabisi aliogopa, akasema.
alafu 230 na hiyo
Olabisi alikuwa amejificha, alijificha juu ya mti ili wasimuona, kwa sababu mwenyewe alikimbia ukeketaji.
46 46
Kwa hiyo sasa akajisemea kimoyomoyo Olabisi, anasemaje? I must get out of this area, lazima niondoke kwenye ile eneo, manake si mchezo. Kwa hiyo operation mzima kukeketwa kale kabinti alikuwa na nini? Anaishuhudia. Wakati huyu mhusika wetu mkuu anaitwa Olabisi, yeye alishakimbia ili wasimkamate.
N moja tabaki
Wakati yeye anakimbilia kule polini, kumbe kakimbilia sehemu ambayo operation ina nini?
hapa mbili sita,
Inafanyikia. Kwa alishuhudia mchezo mzima wa binti anavyopokea maumivu. Okay. The novel or narrative is about the what we call the roles of women.
imebaki hiyo kwa ya mass naweka hii ya atomic mass ya huyu, sababu umekosa hapo, sababu ile tutapata atomic mass ya huyo.
Kwa hii riwaya yetu ni yote kuhusiana na kazi za mwanamke. Played by 14 years old girl, ambayo hii riwaya iliigizwa na binti mdogo mwenye miaka 10 na ngapi?
Ujue hii carbon 12 unazidisha mara mbili. Unaona hizi namba ziko hapa. Carbon iko 12, hydrogen ni moja, oxygen 16. Kwa namba 9 carbon 2.
14, called Olabisi.
Kwa ngapi kwa 12 mara 2 kwa nikakuwekea hapa.
Anaitwaje? Olabisi. Who is a protagonist in this book?
Hydrogen ni moja, kwa ngapi?
Kwa hiyo tukizungumzia protagonist maana yake ni yule mhusika mkuu ambaye who is admired by nani?
Kwa 16 kwa kwa hiyo ujue. Ujue.
By readers. Kwa yule mhusika anayependwa na mhusika mkuu anayependwa na wasomaji au audience anaitwaje?
Kabisa hiyo
Protagonist. Na yule mhusika mkuu asiyependwa na audience anaenda against, opposite au opposite au against the protagonist anaitwa antagonist. Kwa yule tusiyempenda tunamuita antagonist, tunayempenda anaitwa protagonist. Kwa hiyo here we admire whom one? Olabisi. Kwa hapa tunampenda nani? Olabisi, ambaye yeye alikuwa anapinga mila na desturi mbaya like female genital mutilation au also we can call it female circumcision. The author has used this girl Olabisi to satirize the common and less advantageous African practice, women circumcision or women genital cut. Kwa mwandishi amemtumia huyu binti wa miaka 14 au binti mdogo anaitwa Olabisi ili kuzihaki, kusatirize, kuzihaki hizi mila na desturi ambazo ni less advantageous, ambazo hazina faida sana katika jamii za Kiafrika, ambao tunaita women circumcision. The story begins with Olabisi, a young girl who lived in town with her father and her expected stepmother. Kwa story inaanza ambapo Olabisi alikuwa akiishi mjini na nani? Na baba yake and her expected stepmother, na mama yake wa kambo mtarajiwa. Hii inamaanisha nini? Baba yake alikuwa mjini, alishaachana na mama yake Olabisi, lakini anaishi na nani? Na mwanamke ambaye anatarajia hata nini? Atakuwa mke wake. Kwa hiyo story inaanzia mjini kwamba Olabisi akiwa na baba yake ambaye baba yake alikuwa anaishi na mwanamke ambaye mwanamke anatarajia atakuja kumuoa. That's why here tunaita her expected nani? Stepmother, mama wake wa kambo mtarajiwa. Kwa hiyo maana yake anatarajiwa ataolewa na nani? Na baba yake. Kwa hiyo hapa tunaanza Olabisi akiwa mjini, visits her mother. Kwa hiyo ametoka mjini anamtembelea nani? Mama yake. Anatoka mjini anaenda kijijini kumtembelea mama yake, tena wakati wa likizo. Who live in rural areas, ambaye mama yake alikuwa anaishi wapi? Kijijini. And she is married to another man. Na huyo mama yake huko kijijini anakomtembelea wakati wa likizo alikuwa anaishi na nani? Na mwanaume mwingine known as Dauda, ambaye alikuwa anaitwa nani? Dauda. Kwa nikwambia Dauda ni nani? Ni baba wa kambo wa Olabisi ambaye alikuwa anaishi na nani? Na mama yake where? In the village. Umeona hapo? Having arrived, kwa hiyo anatoka mjini likizo anaenda kumtembelea mama yake. Alipofika, having arrived, her mother strictly wants her to be circumcised. Kwa mama yake anataka akeketwe. She used to call her daughter Bolka. Kwa wakati anataka akeketwe alikuwa anamtania tania na kumdhihaki mwanae kwa kumpa maneno makali na kumuita neno la Bolka. Kwa hapa Kiswahili tunaweza tukamuita kama Msungo, yani mtu asiyekeketwa. Akajua akimwita hivi atakasirika, atakubali kunini? Kukeketwa, kwa sababu kule kijijini manake ukitania ili neno, yani unaonekana kama hauna thamani na unaonekana kama ni mtu ambaye ni msungo. Kwa hiyo ukiita hivi ataogopa. Ukiita Borka, kwa wanaona ili neno watu walikuwa walipendi, hasa waliolizoea kijijini, lakini yeye mtu wa mjini, je, ataogopa? Unaona? Here the author satirizes Makalai, satirizes Makalai. Makalai au Makalai ni mama yake nani? Olabisi. Olabisi's mother anaitwa Makalai. That she thinks, ambaye mama yake Olabisi anafikiria kwamba that thinks that if she calls Olabisi Borka au Borka yo inaanza na G, G B O R K A, the nickname of uncircumcised girl. Ili ni jina la utani la mwanamke asiye nini? Asiyekeketwa. Akimuita hivyo Olabisi ata nini? Atachukia. Unaona? Olabisi will what? Will become angry and she will perhaps agree to be circumcised. Pengine akimuita hivi atakubali nini? Akeketwe. Unaona? But Olabisi does not care as she keeps on calling Olabisi Borka. Kwa Olabisi alikuwa wakati anamuita hivyo, Olabisi alikuwa hajali. Utasikia anasemaje? I will not cry mama, sitalia. Manake alikuwa nini? Kwa Olabisi alikuwa ndo anazidi kumkatisha tamaa nani? Mama yake. Yaani mama yake alitarajia akifanya hivyo atamsaidia, lakini sio hizo. So Olabisi does not become angry. Hajakasirika kwa sababu she is from town na yeye kwa hiyo haelewi. Hata ukimuita hivyo manake yeye anaona si kitu. Lakini kwa wale wa vijijini wana nini? Wanaogopa. Kwa hapo panatosha, tutaendelea tena tukija na kitabu chetu cha Unanswered Cries. Hiyo ni uchambuzi wa sehemu ya nini? Ya kwanza. Teacher Chollo Master hapa. Kwa hiyo tunaweza uka subscribe hapo YouTube channel kwa jina Teacher Chollo Master na TikTok teacher_master. Okay. Bye. Hapo tume.
Haya, mpenzi msikilizaji wa channel ya Teacher Chollo Master, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye hii channel ya Teacher Chollo Master. Asanteni sana kwa sapoti yenu. Bye.